Mimi naitwa Isiaka Abduli. Mimi ni msanii mchongaji, lakini pia vile vile ni mwenyekiti wa chama cha wachongaji hapa ambacho tunakiita Chama cha Wasanii Wachongaji Tanzania, kwa kifupi cha WASAWATA.
Yeah.
Yeah.
Tuambie hapa hiki chama cha wachongaji Tanzania kilianza lini safari yake eneo hili na kufanya shughuli zao kwa ujumla?
Chama hiki kimeanzishwa mwaka 1984, lakini kwa kipindi hicho tulikuwa tunaitwa kwa jina la WIKA kwa sababu uchongaji wetu ulikuwa unahusisha pembe za ndovu. Kwa hiyo chama kilikuwa kinaitwa Wood and Ivory Carvings Association, kwa kifupi WIKA. Lakini ilipofika mwaka 86 serikali ikasitisha uchongaji wa meno ya tembo. Kwa hiyo na jina ikabidi sasa libadilike. Tumeondoa neno ivory tukaweka kwa lugha ya Kiswahili. Maana pale mwanzo tulikuwa tunaitwa Wood and Ivory Carvings Association kwa jina kidogo lugha ya kigeni. Lakini sasa kwenye mabadiliko tuliweka jina la Kiswahili kwa sababu tulikuwa tunatakiwa sasa tukasajili chama kwenye Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo tukajiita Chama cha Wasanii Wachongaji Tanzania.
Sawa sawa.
Maana jina lile la mwanzo lilikuwa kiusajili halikubaliki, lakini pia vile vile lisingeweza kusajiliwa kwa sababu ivory tulioiweka pale ilikuwa ishaondolewa kuchonga kisheria.
Ndio. Kuna
Takriban kama 400 500.
ambao wamechanganyika kutoka mikoa mbalimbali au ni wengi ni wanatokea hapa Dar es Salaam?
Au ni wa Dar es Salaam tu. Nikisema pamoja na nikisema wote wanafika wanachama zaidi ya 2000.
Kwa hapa Dar es Salaam.
Wote kwa Tanzania nzima. Kwa hapa Dar es Salaam kama 400 500.
Okay, sawa sawa. Kabla ya kwenda mbele sana, wewe umetuambia pia ni msanii wa kuchonga hivi vinyago, si ndio? Tutamani kidogo kwanza, kabla tujakizungumzia chama, tuambie wewe safari yako wewe ilianza lini kwenye hii tasnia?
Basi mimi ni miongoni mwa watu wa muda mrefu sana. Na mimi hapa sikuanza kama mchongaji, nilianza kama mfanyabiashara. Nikawa nanunua hizi sanaa kwa wachongaji, anauza. Lakini nilifanya kazi hiyo kuanzia mwaka 86. Yaani mimi kwenye hii eneo la kazi, kazi ya uchongaji ya biashara nimeianza mwaka 84. Lakini kazi ya uchongaji nimeianza mwaka 86. Kwa hiyo nina experience kubwa sana ya hivi vitu. Nafikiri utaona kuanzia 86 mpaka leo. Wewe ni mtu wa muda mrefu.
Kwenye tasnia hii mara nyingi zaidi tumeshuhudia kuna ongezeko la watu. Bila shaka mlikuwa mmeanza nyie ni tofauti na sasa ambavyo mpo. Kuna chochote ambacho mnakifanya ili kuongeza watu kwenye hii tasnia, kwa maana kwamba mna darasa maalum la kuwafundisha, ukizingatia wewe ni tangu mwaka 86 hapa, mlikuwa mna namna gani wa kuongeza watu wengine wanaochonga hivi
Unajua hii sanaa ya uchongaji ni vigumu kumshawishi mtu akaingia, isipokuwa mtu atashawishika yeye mwenyewe kwa maono ya maslahi yanayopatikana kwenye sanaa. Hii sanaa ni ngumu kidogo. Yaani sio rahisi mtu kumshawishi akaingia kutokana na muundo wake, kwa sababu mapato ya kwenye sanaa yanachelewa. Imekuwa kama mtu anayelima. Huwezi ukatengeneza sanaa leo ukaiuza leo. Isipokuwa ongezeko la watu lipo sana kwenye eneo la biashara. Lakini kwenye eneo la uzalishaji huko ongezeko ni dogo sana. Na naweza nikasema kwamba kwenye eneo la uzalishaji huko watu hawaongezeki, isipokuwa wanapungua.
kuliko wale ambao wanakwenda kufanya biashara,
Eneo la biashara watu wanaongezeka, lakini eneo la uzalishaji huko watu wanapungua, kwa sababu kwenye uzalishaji huko mwaka 84 wakati tupo hapa kwenye uzalishaji tulikuwa watu zaidi ya 2000.
wanazalisha tu hivi?
Kwa sababu kipindi kile tunachonga pembe za tembo zilikuwa zina mzunguko wa haraka sana kwenye uchongaji. Unachonga leo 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 unauza. Lakini ilivyotoka ile hapo ilikuja uchongaji wa mbao hizi, huwezi kuchonga leo kauza leo. Kwa hiyo kwenye eneo la uzalishaji watu tumepungua. Sasa hivi tumepungua kiasi ambacho tunafikia mpaka watu kama si zaidi ya watu 600 au 5 kwenye eneo la uchongaji. Lakini kwenye lile eneo la mauzo kule watu wameongezeka, wapo watu wengi sana wapya. Wanakaribia watu kuongezeka la wastani wa asilimia karibuni 50 au 60.
Sawa sawa. Tumeona kuna aina nyingi sana ya watu ya hapa mnavyochonga. Kuna utofauti ama kuna aina gani kwamba labda kwa mfano wewe umebezi zaidi kwenye aina fulani tu ya uchongaji, alafu kuna mwingine amebezi, ama mnachanganya wote kwa pamoja?
Yaani hapa unazoziona hizi sanaa, kila mtu ana kitu chake anachokifanya. Kwa mfano mimi siwezi kuchonga umoja kama huu unaoonekana.
Ndio.
Huu kuna watu wanaweza, mimi na vitu vyangu ninavyoweza kutengeneza.
Kama vipi hivyo unavyovitengeneza wewe?
Nitakuonyesha, lakini nafikiri baadaye tukienda kwenye maonyesho kule, kwenye maono nitakuonyesha kwamba mimi natengeneza hiki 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 hiki. Kwa katika sanaa vitu vyote unavyoviona, sio kwamba kila mtu anachonga kila kitu, no.
Ndio.
Kila mtu ana aina ya kitu anachokifanya. Na ndio maana kwa mfano wewe labda kama utanikuta mimi unataka kazi fulani hivi nikutengenezee, ile kazi nikijua kama ni ya fulani mimi nitaipokea tu, lakini sitaifanya mimi, nitampelekea anayehusika na kazi ile.
Ndio.
Yaani hapa sisi tupo kama kiwanda.
Sawa sawa. Aha, kwa hiyo kuna mimi nikajua wote pamoja nafanya aina moja ya sanaa.
Kila mtu ana kazi yake.
Yeah. Sawa sawa. Tunatamani sasa kufahamu hii kazi bila shaka haikosi changamoto. Utatupa changamoto za kwako wewe tangia umeanza mwaka 86 mpaka sasa, ambapo kuna bila shaka kuna uzoefu umeuchukua sana wa changamoto. Changamoto ipi ambayo kwenye hii tasnia yako imekuwa ikikuumiza, wakati mwingine unatamani hata kuondoka na kurejea pia? Hem, tueleze.
Yaani kwenye eneo hili au kwenye kazi ya uchongaji, changamoto kubwa zaidi, kwanza kabisa ni kitu ambacho kinashughulikiwa, lakini nakisema, lakini kinashughulikiwa kwa sababu tushazungumza kwenye media nyingi. Mazingira ya eneo la kazi kama unavyoyaona. Unajua mtu ili ufanye kazi nzuri lazima ukae mahali pazuri, upate utulivu wa kutosha. Mazingira ya ile eneo si mazuri sana, lakini ni jambo ambalo linashughulikiwa. Lakini kitu kingine cha pili, changamoto ipo kwenye masoko. Unajua hizi sanaa hizi, masoko ya ndani shida, masoko zaidi yako ya nje. Sasa kutokana na mazingira au watu wenyewe wa nje kufika hapa inakuwa tabu kidogo. Lakini haya mambo mawili tumeshasema sana, yapo kwenye utekelezaji, yanashughulikiwa. Lakini changamoto ya tatu ilikuwa namna ya kumiliki mtaji au kupata vitendea kazi na gharama kwa ujumla, gharama za utendaji kazi. Lakini hilo pia vile vile kwenye serikali yetu hii ya awamu ya sita kupitia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, hiyo ashaiondoa kwa sababu sasa hivi kuna mfuko maalum wa uwezeshaji. Kwa hiyo hili jambo litatupeleka juu sana, kwa sababu hilo lilikuwa tatizo kubwa, kwa sababu sanaa ya uchongaji kama nilivyotangulia kukwambia, soko ni la nje, sio la ndani.
Kwa mnanufaika hapa moja kwa moja.
Sasa watu wa nje unajua hapa wanakuja kwa msimu, kwa hiyo kunakuwa na kipindi cha ukame, lakini kupitia uwezeshaji uliofanywa na serikali sasa hivi kupitia mfuko wa utamaduni, tuna imani itakava hilo eneo na kuliweka sawa sawa. Kwa hiyo changamoto hizo zote nilizozitaja hizi, nina imani kabisa kulingana na muda na jinsi tulivyozungumza na hatua zinazoendelea, si muda mrefu zitaondoka, tutafikia kwenye malengo tunayokusudia.
Sawa sawa. Umegusia eneo la soko, tufafanulie kidogo soko hili lina kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita nyuma na kipindi cha sasa, soko kila siku linapozidi kwenda linapungua zaidi ama kuna matumaini ya kuongezeka?
Kwa kweli soko linashuka, halipandi kulingana na changamoto za namna ya soko lenyewe lilivyokaa, sababu soko ni la nje mpaka wageni waje, na wageni kutufikia kama nilivyokuambia hapa, mazingira yetu, mtu akija mara moja hayamvutii kurudi tena.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanapenda hivi vitu, wanataka waje wanunue na wavione, lakini mazingira yanawazuia. Kwa hiyo kasi ile ya watu kuja imeshuka.
Hamkuwahi kuwaza pengine, kwa mfano kwa sasa kuna maeneo mengi sana ya watu ambao wanasafiri, kwa watalii wanafika wa mataifa mbalimbali. Hamjawahi kuamua mkachukua hizi mnazozifanya ya sanaa mkazipeleka kwenye maeneo ambapo wanakofika watalii, mfano kwenye hizi hifadhi mbalimbali Ruaha, Serengeti, ili wakifika tu yale maeneo wanaweza wakazikuta hizi mnazozifanya?
Yaani ndugu mtangazaji, nisikate maneno yako, ndicho kinachotuweka hapa. Yaani hapa sasa sisi tumekuwa kama wazalishaji tu, lakini bidhaa kimauzo zipo nje ya ile eneo. Kwa mfano, ukienda pale Zanzibar, ukienda katika maeneo yale ya utalii, utakuta hivi vitu viko vingi sana.
Ndio.
Hivi ninavyoongea, watu wetu masupplier tayari wapo huko. Ukienda pale Arusha, katika maeneo ya Kilimatembo pale, ukienda pale Masai Market pale Mto wa Mbu na maeneo mengine, hivi vitu utavikuta.
Vyote vinatoka hapa. Yaani hii sanaa ya uchongaji popote pale utakapoiona Tanzania lazima imepita hapa. Hata kama sanaa hii kiuchongaji labda ilichongwa Lindi au labda ilichongwa Mtwara, lakini lazima kwanza ije hapa kwa ajili ya kuifanyia finishing ya mwisho, alafu ielekee kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo kimasoko tunategemea sana masoko hayo ya maeneo ya huko kwa ajili ya masupplier wetu kuwafikishia kwenye, lakini na hapa kwenyewe hapa vile vile ilikuwa ni soko ambalo wazungu walikuwa wanakuja moja kwa moja, lakini baada ya mazingira kubadilika na kuwa si rafiki sana, masoko la hapa kidogo limekuwa na tatizo. Kwa hiyo masoko yetu tunategemea masoko ya nje, lakini pia vile vile kupitia uwezeshaji ambao umefanywa sasa na serikali kupitia mfuko, sasa tutakuwa na uwezo kuyafikia hata masoko ya nje, kwa sababu tutapata muda wa kuzalisha bidhaa kwa nguvu tuliyopewa na baadaye supply kwenye masoko ya nje kama labda Ujerumani, Uingereza, China. Au huko ndiko yaliko masoko ya uhakika ambayo yatatunufaisha sisi moja kwa moja, achilia mbali haya ambayo yana tunufaisha sisi pamoja na wafanyabiashara. Lakini sisi wenyewe wachongaji moja kwa moja sasa, kwa kuwezeshwa na serikali kupitia mfuko, tutakuwa na nguvu sasa ya kuchonga na kuuza sisi wenyewe. Kwa sababu kwa sasa hivi sisi tunachonga tu, wanakuja wafanyabiashara, wananunua, wanaenda kuuza huko mbele. Lakini kupitia uwezeshaji uliofanywa na serikali kupitia mfuko, sasa wachongaji watachonga na wataenda kuuza wenyewe mbele, kwa sababu tayari nguvu ya mtaji ipo. Kwa hiyo kwenye hili soko la nje huko, hususan katika maeneo niliyokuambia, manufaa sasa kwetu sisi yanakuwa madogo, kwa sababu kuna watu wametukalia mbele, sawa kuja kununua kwa bei ya chini hapa, alafu wao wanapitishia kule, kutokana na nguvu za kufika huko sisi tulikuwa hatuna.
Sawa sawa.
Kwa hiyo soko letu liko la namna hii, liko la namna mbili. Sehemu ya kwanza ni sisi wenyewe kuchonga na kuuza moja kwa moja, lakini sehemu ya pili sisi kuchonga kisha kuwauzia wafanyabiashara waenda kuuza katika maeneo haya niliyokuambia.
Sawa sawa. Watanzania wanavutiwaje na hivi vya kwao?
Kusema kweli kwa Tanzania bwana, hivi vitu hivi hawajavifahamu kabisa, na hii inakuja kutokana na elimu. Sisi kama chama kupitia mfuko, utaratibu nadhani upo wameuweka wa ruzuku kwa ajili ya uelimishaji. Nafikiri itakapokuwa tumefikia kwenye hatua ya kuelimisha, soko la ndani linaweza likapatikana, lakini kwa sasa hivi soko la ndani ni dogo sana. Watanzania hivi vitu hawajavifahamu kabisa.
Kwa hiyo hapa unaweza ukakaa hata siku miezi mingapi haumuoni hata Mtanzania kuja kununua kinyago chochote.
Kupitia kwenu nyinyi watu wa media, kwa sababu mmetufikia wengi, na nina imani hata kupitia kwenye chombo hiki watu wengine nao watakiona Watanzania wataungana na wale wengine ambao wameshaelewa kununua hizi bidhaa kwa namna moja au nyingine. Hii miaka mitano hii ya hivi karibuni, kutokana na hiki kitu ambacho kinachofanyika kwenye hizi media ambazo mnazotufikia, kwa sababu tumeanza muda mrefu, mwitikio kidogo upo. Kwa hiyo Watanzania wameshaanza kuzifahamu kidogo hizi sanaa wananunua, lakini sio kivile. Kwa kiasi fulani tayari mwitikio upo, lakini elimu zaidi inahitajika. Kwa hiyo kama uwezeshaji, sisi kama association, serikali ikitupatia ruzuku ya kutufanya tuweze kutoka na kufanya matamasha mbalimbali, nadhani Watanzania wataelewa umuhimu wa hivi vitu.
Sawa, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miaka miwili sasa madarakani. Ehe, na tumemwona kwenye kipindi chake cha miaka miwili, miongoni mwa eneo ambalo ameligusa moja kwa moja ni kwenye eneo pia la swala la utalii na sanaa kiujumla. Na nyinyi pia ni wanasanaa, lakini pia vile vile sanaa yenu pia ni ya kitalii zaidi. Miaka hii miwili tumeona pia Royal Tour. Nyinyi kama chama cha wachongaji, si ndio? Mmenufaika vipi kwenye kipindi hiki cha miaka miwili kwenye soko lenu? Unaona kuna namna yote ya fursa zimeongezeka kwenu nyie, ama mnaziona fursa zinakuja kwenye hiki kipindi cha Mama Samia?
Yaani nisikudanganye, nikwambie ukweli, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa awamu ya sita, yaani kwenye sanaa amepiga hatua kubwa sana mbele. Sisi kama chama, miaka miwili hii ya Samia tumeona mambo mengi sana na tuna matumaini makubwa sana ya kufanya makubwa kupitia sanaa, hususan kupitia mfuko ambao nimekueleza. Lakini jambo la pili, sisi kama chama tumeshakaa na waziri mwenye dhamana ya sanaa, tumeshakaa na makatibu wakuu wenye dhamana ya sanaa, wametuambia mengi yaliyekusudiwa kuiweka juu hii sanaa ya uchongaji. Kwa hiyo kupitia hii awamu ya sita tuna matumaini makubwa sana kufanya vizuri sisi kama wasanii wa sanaa za uchongaji na sanaa nyingine kwa ujumla, ikizingatiwa kupitia awamu hii ya sita ameunda mpaka wizara maalum sasa, wizara ambayo hapo mwanzo wizara hii ilikuwa inabebwa na habari, tamaduni, sanaa na michezo, lakini sasa hivi ipo wizara kama wizara ya sanaa.
Kwa hiyo kwa hicho tu utendaji uko juu sana kusema kweli katika eneo la sanaa, na sisi tumeshakaa vikao vingi na wizara. Kwa kifupi labda nikwambie tu kwamba sisi tumeshaahidiwa mambo mengi, na muda si mrefu uliopita mimi mwenyewe binafsi nimewahi kufanya safari pamoja na serikali kwa ajili ya kwenda kutambulisha hizi sanaa na kuielezea kwamba nchi yetu ina nini na nini katika maeneo ya sanaa. Kwa hiyo kupitia serikali ya awamu ya sita kwenye hili eneo la sanaa za ufundi na sanaa nyingine kwa ujumla, tuna matumaini ya kufanya vizuri zaidi.
Sawa sawa. Kama chama, mipango yenu ama matamanio yenu yako vipi sasa? Umetuambia kwenye eneo hili la uzalishaji watu wanapungua kila siku. Kuna mpango wowote labda wa kuwajengea uwezo vijana kuja kwenye eneo hili la sanaa? Labda kuwa kuna chuo maalum kinachowafundisha vijana, watu mbalimbali wataopendezewa kuja kujifunza sanaa ya uchongaji.
Unajua mtu anashawishika kwenda mahala kutokana na maslahi anayoyaona kwa wale waliokuwepo. Kupitia hii awamu ya sita, na imani ushawishi wa watu kuingia kwenye sanaa utakuwa mkubwa, kwa sababu bila shaka wataona kile ambacho kinachopatikana kwenye sanaa. Kwa hiyo sisi kama chama hapa tunawapokea watu ambao wako tayari kutaka kufahamu hii kazi, kuchukua mafunzo, lakini pia vile vile kipo chuo cha sanaa Bagamoyo. Chuo kipo muda mrefu tu, lakini huko nyuma kidogo kutokana na ushawishi ulikuwa mdogo, mwitikio ulikuwa mdogo, lakini na imani kupitia ushawishi uliokuwepo sasa hivi na maono watakayoyaona ya manufaa watu wanavyonufaika kupitia sanaa, na imani mwitikio utakuwepo mkubwa.
Sawa sawa. Basi sawa, sisi ni moja ya familia ya masuala ya utalii, kutambulisha sanaa yenu pia Bantuadventurestv. Bila shaka hii itawafikia watu wengi zaidi ambao wanahusika na masuala haya ya utalii. Hebu zungumza na Watanzania, pia zungumza kiujumla hata na serikali kwa namna moja ama nyingine kwenye eneo lenu hilo ambalo mnalifanyia kazi ya sanaa ya uchongaji. Kitu gani ambacho mnatamani kiboreshwe zaidi? Kitu gani ambacho mnawatamani Watanzania wakifahamu na hata wale wageni wengine ambao wanawatazama kwa sasa?
Sawa kabisa. Mimi naiambia serikali yetu sikivu ya awamu ya sita, yale ambayo walioyapanga kwenye sanaa yatiliwe mkazo, hakikisha kwamba yanafanyika, na miongoni mwayo kama hili la uwezeshaji tunaliona tayari lipo vizuri, lakini kikubwa zaidi ni mazingira. Sasa hivi tumeona masoko mengi yanajengwa, masoko ya biashara za matunda, masoko ya nafaka, tumeona yanajengwa, lakini hili eneo la sanaa la uchongaji nalo vile vile ni soko, tena limeajiri watu wengi, na pia vile vile ni kitu kinachotambulisha utamaduni wa nchi yetu. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambazo tumeshazieleza zikimalizika, tunaomba serikali isichelewe kuboresha miundombinu ya hili eneo, kwa sababu hili eneo likiboreshwa ina maana litaimarika, na likiimarika ajira kwa wasanii itakuwa kubwa, ina maana vijana wengi watavutiwa kuja kujiajiri kwenye eneo la sanaa, lakini pia vile vile hata kwa wageni itawapatia wepesi na urahisi wa kufika kwenye eneo letu na kutambua tunachokifanya hapa. Lakini pia vile vile Watanzania kupitia kipindi hiki, kupitia taasisi ya Bantu, kama wataona basi natakiwa wafuatilie ili kuja kujumuika na sisi kwenye kazi zetu za sanaa za uchongaji, kwa sababu utamaduni ndio kielelezo cha nchi yoyote ile. Nchi yoyote ile isiyotambulika utamaduni wake inakuwa ni vigumu kufahamu kwamba hili ni taifa la aina gani. Kwa hiyo achilia mbali mambo ya kipato, lakini kwa ajili ya kutambulisha utamaduni wetu, watu waje hapa tuungane, tuweze kupeleka mbele taifa letu katika masuala ya sanaa.
Yule ambaye anakutazama sasa hivi ni mimi bila mwenyewe, bila shaka hata mimi pia natamani kidogo angalau tugusie hiyo iliyokuwa pembeni yako hiyo.
Sawa.
Hii inaashiria nini? Kinyago hicho ambacho kimechongwa, naona kuna ameziba mdomo, kuna huyu ameshika kama fimbo fulani, kuna mwingine kabeba kama mtumbwi, mgongoni iko kama chungu fulani. Inaashiria nini hii?
Unajua hii ina mambo mengi, labda nitaelezea tu kwa kifupi. Hii hapa hii kwa sasa hivi sisi tunaita mshikamano, lakini hapo nyuma tulikuwa tukiita ujamaa. Unajua Watanzania ni wakarimu kwa sababu ya ujamaa. Yaani akija mtu yeyote wao watampokea, watakaa naye, watafanya naye kutokana na jinsi Mwenyezi Mungu alivyotupa utamaduni wa kupendana kama binadamu. Kwa hiyo hii sanaa hii ya kwetu hii ambayo asili yake inamtambulisha muasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati nchi yetu tu ilipopata uhuru, yeye alisema kwamba Watanzania ni wakarimu, Watanzania wanapendana, Watanzania wameshikamana. Akaasisi siasa iliyokuwa kiita ya ujamaa na kujitegemea. Sasa sisi kama wachongaji tumemwenzi Mwalimu kwa kuiandaa hii sanaa ya ujamaa, kutambulisha mataifa mengine kwamba jamani, njooni kwetu, hautanyanyasika. Ukija Tanzania utaheshimiwa, tutashirikiana na wewe kwa chochote kile ambacho kilicho kizuri tutakachoweza tukifanya pamoja. Kwa hiyo hii sanaa ni sanaa moja muhimu sana ambayo inatambulisha utamaduni wetu, tabia zetu na desturi zetu. Hivyo sio vya kawaida, vitu ambavyo huwezi kuviona kwenye maono ya kawaida. Kwa hiyo hii tunaiita shetani, lakini asili yake inatokana na kama ni tiba mbadala, ni uganga wa kienyeji.
Kwa hiyo waganga wakija hapa wanaweza wakaichukua wakaifanyia kazi.
Waganga hiyo wataichukua kwa sababu ina vitu vinavyohusiana na kazi zao.
Huyu ni mnyama huyu. Huyu ni mnyama. Hapo kuna tembo, kuna simba, kuna faru, wanyama tofauti tofauti, kuna nyati.
Okay.
Kwa ukisogea karibu ndo unajua kama huyu tembo, huyu simba, huyu faru.